Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Alhamdulillah, eh? Safi. Tuna furaha kubwa sisi kama klabu ya Young Africans Sports Club kwa huu msimu wa pili wa project yetu ya mabingwa wa Safari Lager ambao hitimisho lake ni kumpata bingwa kwenye Safari Lager Cup. Ni msimu wetu wa pili kuanzia msimu mwaka jana ambao wenzetu Safari Lager walikuja na hii project, na kimsingi ni project nzuri ambayo uongozi wa klabu yetu uliufanyia tathmini na ukaona tuna kila sababu ya kushirikiana na wenzetu wa Safari Lager. Kwanza kufanikisha hii project kwa maana ya mchakato mzima kuanzia kutafuta vipaji mpaka kufika kilele cha mchezo. Lakini namba mbili, klabu yetu Young Africans kushiriki kwenye kutimiza ndoto za vijana wa Kitanzania ambao wanaamini kwenye miguu yao. Ndoto ya vijana wa Kitanzania ambao wanaamini kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sisi taasisi yetu shughuli yake kubwa ni mchezo wa mpira wa miguu. Na wanapotokea watu kwa nia njema kabisa wanataka kusapoti jitihada za kijana wa Kitanzania aweze kufikia ndoto zake, basi sisi huyo mtu huwa tunamkimbilia na kumshika mkono ili jambo hilo liweze kufanikiwa. Kwa wenzetu wa Safari Lager walikuwa na hilo wazo, na msimu wa kwanza tukashirikiana vizuri, wakatafutwa vijana wazuri na kilele chake kikawa pale Benjamin Mkapa, ikapigwa mechi ya mabingwa wale wa Safari Lager dhidi ya Young Africans Sports Club. Bahati mbaya mwaka jana hawakupata vijana ambao wanaweza kutoa changamoto kwa Yanga. Zilifika chuma tano, eh? 4-5. Vijana walikuja kichwa kichwa wakachukua 4 pale. Tunaamini kwenye huu msimu wa pili, kama ambavyo tumeanza kuona kwenye mchakato hatua ya awali, tunavyoona sasa hivi mabingwa hawa wakipewa semina mbalimbali, basi kwenye kilele chake tarehe 26 pale KMC Complex tutapata sasa ushindani mwingine ulio bora zaidi. Tutapata ushindani mwingine ulio bora. Tunatamani ifike hatua siku moja mabingwa wa Safari Lager hawa ambao tumewakusanya wajitutumue pale na watu waone quality zao. Unajua kwenye ile mechi matokeo sio muhimu. Niwaambie ndugu zangu, matokeo sio muhimu wala sio mchongo wenu. Mchongo pale ni wewe kuonyesha ulichokuwa nacho. Unapata nafasi ya kukutana na walimu, na mmepata bahati mna walimu wazuri, naye kaka yetu hapa Sekilojo Chambua, lakini tunaye kaka yetu pale Omega. Ni watu ambao wameucheza mpira na wanauishi huo mpira. Kwa wanazo taarifa nyingi ambazo kwenye mazoezi yenu wanaweza wakawapa, na dakika moja utakaoipata tarehe 26 ikawa dakika ya kihistoria ambayo ukaonekana na watu wakatambua kwamba mabingwa wa safari wameleta kitu. Kwa hiyo hahitaji ucheze 90 minutes, hahitaji ushinde ile mechi, unahitaji wewe Mwenyezi Mungu akuamshe salama na ukaonyeshe talent yako. Walimu hawa ni wazuri, tutakuja kuelezea huko baadaye. Lakini kimsingi msimu huu wa pili kilele chake ni tarehe 26 pale KMC Complex. Na kutaka kuonyesha kwamba msimu huu wenzetu wa Safari Lager wamehakikisha wanaongeza ubora na wanaongeza thamani ya tukio. Mbali na kuwa na mchezo huu wa mabingwa wa Safari Lager dhidi ya Young Africans Sports Club, kutakuwa na mechi nyingine pale ya utangulizi, ambayo mechi hii itahusisha mastaa wa kutoka kwenye mziki, waigizaji, sijui watangazaji, wote ambao ni mashabiki wa Yanga. Yanga inalo tawi linaitwa Yanga Celebrity. Watu wote mashuhuri wana tawi lao. Kwa hiyo hawa watacheza mechi ya utangulizi dhidi ya influencer wa Yanga. Influencer hawa, mnajipigia makofi. Influencer hawa ni wale mashabiki ambao wamekuwa na nguvu kutoka mbele na kuwasemea wenzao. Wako hapa, mtapata nafasi ya kuwahoji baadaye. Kwa hiyo tumeweka mechi hii pia kuongeza flavor, kwamba kule kwenye upande wa wasanii Mzee wangu jana amenipigia simu, mzee wangu Kingwendu akaniambia sijacheza mpira muda mrefu, kwa hiyo huu ndio muda wa kukumbusha Watanzania sio kuigiza tu, pia boli imo. Unaelewa? Nimezungumza pia na Nanga jana, ameniambia ana mpango wa kukaa golini. Lile tumbo lisiwatishe, vitu vinachomoka vizuri. Kwa hiyo Yanga Celebrity wanajiandaa kwa ajili ya hili tukio. Na Yanga Influencer pia nimeona clip zao. Yupo kaka yetu Sekeli hapa, alikuwa anafanya mazoezi na chupa zake za safari. Yuko beach anakimbia, akirudi anapiga kidogo, anakimbia, nikasema safi. Anajiweka sawa kwa ajili ya kuhakikisha tarehe 26 Watanzania wanakwenda kupata burudani. Kwa niko hapa kwa niaba ya klabu yetu ya Yanga kuwakaribisha Watanzania wote tarehe 26 pale KMC Complex kuja kupata burudani. Utapata burudani nyingi. Baadaye akija Pamu ataelezea kwenye maeneo yake mengine ambayo sijaingia huko kwenye burudani, lakini kwenye eneo la football tuna mechi mbili ambazo tunaamini mechi moja itakuburudisha na mechi ya pili itakupa ladha, kwa sababu utaona vipaji against timu kubwa. Na wadogo zangu hapa kwenye Yanga nafikiri ambao mlishuhudia mwaka jana, sio tu kama mnasikia mnacheza na Yanga mkajua mtamkuta pale sio Alwatan au Priva, mtakuta Yanga kweli, mtakuta wachezaji wa senior team kweli wako pale. Hawa ambao mlikuwa mnawaona kwa mbali mtakutana nao KMC. So far wamethibitisha wangapi?
Nao 10 hapa, lakini napunguza punguza, watabaki watano.
Ameusoma timu wachezaji 10 walikuwa wanataka kucheza. Sasa kwa sababu ya sheria watakuja watano tu, ili isionekane kama mmeelemewa sana. Au mnajiweza wanangu
Au fresh.
wote? Simba aliongea hivyo hivyo.
Ah. Wale kwanza Pacome unajua akionaga rangi tu.
Sitaleta watano. Mambo yasiwe mengi. Watakuja watano. Kwenye hao watano maana yake mtapata nafasi ya kushare. Mwaka jana alikuwepo Baka, alikuwepo Mzize mwaka jana, alikuwepo Nkane, Lomalisa na Shehani.
Lomalisa.
Mwaka huu tutachange kidogo, mtaona sura tofauti ambazo mtapata nafasi pale ya kushindana nazo. Narudia kuwasisitiza tena, matokeo sio muhimu kwenu, muhimu ni kwenda kuonyesha kipaji chenu. Leo ni siku maalum ambayo mbali na huu utambulisho ambao nimeutoa hapa na vitu vingine, leo pia mmeongezewa nafasi ya kukutana na magwiji wa soka Tanzania. Hawa kwa lugha ya Kizungu wanaitwa malejendari. Hiyo Kiswahili pia bado eh? Legendari Kiswahili bado eh? Kizungu kwenye chenye fanana na Kiswahili, malejendari au wakongwe.
Wakongwe.
Wakongwe unajua halina heshima. Hata mzee Kamwe anaweza kuwa mkongwe siku moja. Hawa ni malejendari, maana kuna kazi wameifanya kwenye football, tunawatambua kama magwiji. Magwiji, sio wakongwe, magwiji. Tunao hapa magwiji wetu, wamepita kwenye klabu yetu ya Yanga, wamepita kwenye klabu mbalimbali, lakini pia wana hadhi ya timu ya taifa. Wamecheza kwenye timu za taifa kwenye miaka tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa heshima kubwa ningeanza kumtambulisha mmoja mmoja muweze kuwafahamu. Ni mwenyewe kuna baadhi niliwaona wakicheza mwishoni mwishoni, kuna baadhi sijawaona kabisa. Lakini wengine nimewaona mwishoni mwishoni. Wa kwanza tunaye hapa mzee wetu, kaka yetu, baba yetu anayeshikilia rekodi ya muda wote ya kuwa mshambuliaji aliyefunga magoli mengi kwa msimu. Sasa hivi simuona ligi na kina Mayele wamepita, kina Dube hapa, nani wamepita, kina Kagere hapa, lakini wote hao hakuna mtu aliyefikia rekodi ya msimu ya kufunga magoli mengi kama alivyofanya Mohamed Hussein Machinga. Tupigie makofi mengi. Unaweza ukawa unamuona hapo na mfupi ana kitambi nini, ilikuwaje? Sasa hiyo ilikuwaje ndio TV zilikuwa hamna enzi hizo. Ndio utamu ambao vijana wameukosa. Lakini ilikuwa hatari. Mimi nimekumbuka nimemkutakuta Mohamed anamalizia. Maana na mimi msinione hivi mkafikiri mtoto, umri umeenda. Ni vile tu nililelewa vizuri. Ndio maana mwili kama lakini nimemshuhudia mwishoni. Sifa yake kubwa ilikuwa mawe. Huyu bwana alikuwa hana sifa. Sasa yuko hapa atanisahihisha. Sifa yake kubwa ilikuwa mawe. Makipa, kipa kutoka Mbeya, Arusha. Umekimbia kule wadudu, umekuja huku. Mohamed Hussein enzi hizo mawe.
Yaani mali ikisha control ikishuka chini, mashabiki wanainuka kwenye kibendera, chinga wale anakwenda kushangilia.
Tukutane kwenye bendera.
Kuwa mtu hatari kweli kweli. Hatari. Kwa tuko naye hapa kwa ambao mnacheza sasa kwenye eneo la ushambuliaji. Na sasa hivi mpira wanasema hata viungo washambuliaji, mtapata nafasi leo ya kupata mawili matatu kwa legend wetu wa Mohamed Hussein. Namna gani mkaiba kidogo ufundi, position na nini, mkajua mambo yanafanyika vipi kwenye pitch. Na uzuri kwa sababu Safari Lager wapendi mambo ya story story, mbele hapo kuna uwanja. Kwa hiyo tukitoka tutakwenda pale. Maswali unamuulizia pale, sio unaulizia kwenye mic bwana nikitaka kufunga, sio ni kwa defender nimkalie kwa wapi, tunaulizia kwenye pitch na anakujibu kwa mfano pale. Vitu bado vimo mzee? Vitu bado vimo. Mbali na Mohamed Hussein tunaye pia goalkeeper.
Shaban Dihile.
Goalkeeper huyu amepita timu nyingi hapa, lakini kwa haraka haraka timu ninazokumbuka ni Yanga na JKT. Tutaniongezea kama kuna timu nyingine. Unajua mchezaji mzuri huwezi kuwa na timu nyingi.
Hizo hizo hizo.
Kutoka Yanga JKT una staff kwa safi. Tunaye goalkeeper hapa Shabani Dihile. Pigie makofi mengi sana ndugu zangu. Muona mvinje huo kipa? Dihile sifa yake kubwa ilikuwa sauti. Kwa ikipigwa kona au ikipigwa cross, kama wewe ni mshambuliaji ukimsikia mwanaume ameongea, ujue mawili yanafuatia hapo. Mawili yanafuatia. Ndugu zako wapate mwili ukiwa salama au wakose kabisa hiyo nafasi ya kuupata huo mwili wenyewe, sauti ya mwanaume ikiwa inakuja. Kwa magolikipa leo mtatambua umuhimu wa sauti kwa mlinda mlango. Sasa hivi kidogo mpira umeendelea endelea, mara sijui kucheza kidogo golikipa kidogo upige chenga, lakini magolikipa hawa wa zamani wanajua zile principle kwanza za golikipa. Huwezi kuwa golikipa huna sauti. Golikipa huwezi kumcommand winga wako mzito, wewe golikipa sauti haifiki. Dihile atawaonyesha leo namna ambavyo anaweza kazungumza na winga kumkumbusha kurudi kuja kukaba. Hizo ni principle ambazo kwa mpira wa sasa hivi huwezi kuzipata. Nyie mna bahati, mmepata goalkeeper ambaye amecheza na anajua namna gani anaweza kuwaongoza na mkawa bora kiwanjani. Sambamba na Dihile tunaye kiungo mwingine
Juma Seif Kijiko.
anaitwa, nitampa jina lake alafu mtawapa sifa zake, lakini kwenye jina lake kuna sifa hapo hapo. Huyu kiungo anaitwa Juma Seif Kijiko. Pige makofi bwana Kijiko. Anaitwa Juma Seif Kijiko. Sasa ukijua kazi za Kijiko ndo hicho. Yaani wala usiumize kichwa. Ukijua majukumu ya Kijiko ndo huyo mwanaume hapo. Ilikuwa hatari. Yule nimemshuhudia. Nimemshuhudia kifanya fanya vitu vyake midfielder ya mpira hiyo. Hawezi kawa Kijiko afu kawa winga. Kijiko katikati pale. Kama tamari anaiweka pale. Kwa hatari sana mzee wangu. Nyakati zimepita bana.
Wakati ukuta ndugu yangu. Wakati ukuta.
Wakati umepita kabisa ndugu yangu. Nimekuangalia mimi uwanja wa Uhuru pale.
Sema mimi na wafaidi mechi za veterani ya. Bado.
Mechi za sasa hivi veterani vitu hamna zamani. Veterani sasa hivi Mohamed Hussein kwenye mechi anapiga shuti moja. Kipindi kile dakika 45 Mohamed Hussein unaweza una beti mashuti 9 atapiga na anapiga kweli. Na yote on target. Sasa masiara bana. Tunao hawa watatu ambao tumetambulisha, lakini wa kipekee kabisa tunaye legendary wetu wa mwisho ambaye tumekuwa naye hapa na yeye ni miongoni mwa wachezaji.
Anwar Awadhi.
Mimi sikupata bahati ya kumuona, lakini hadithi nilizokuwa nasimuliwa kuhusu huyu mwanaume nikawa najilaumu, nimekosa bahati ya kumshuhudia mchezaji mzuri akiwa anacheza. Anaitwa Anwar Awadhi. Pigie makofi Anwar Awadhi. Mzanzibari aliyokamilika. Hatari. Msimuliwa story yake Anwar Awadhi ilikuwa hatari. Wewe umeona? Sasa Anwar Awadhi ni Mzanzibari. Wewe huko Uchagani Rombo wapi na wapi? Hajaata kwenda kule. Priva vipi eti kamuona akicheza.
Ah. Ah.
Hii leo ni platform nyingine ndugu zanguni, mmekutana na hawa magwiji wa mpira ambao watawasaidia sasa kwenye zile details za kimpira kuweza kufahamu vitu viwili vitatu vinavyoweza kuwasaidia.
La mwisho la kuwaomba sasa mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, shughuli hii ni ya kwetu, na kama ambavyo tulijitokeza kwa wingi msimu uliopita, basi msimu huu tukaujaze ule uwanja wa KMC pale, tupate burudani zote kutoka kwa wenzetu wa Safari Lager. Kama unatumia we njoo utazikuta. Zipo za kutosha, si ndio? Zipo za kutosha.
Hilo pia akachangia.
Tuje kwa wingi pale. Ticket tayari zimeshaanza kuuzwa. Nikimkaribisha hapa mwakilishi wa Safari tuelezee vizuri. Lakini ticket zimeshaanza kuuzwa. Takuja kuagea na bei kila kitu. Na viingilio vimewekwa viingilio rafiki kabisa. Yaani viingilio tu vya usalama. Unajua kuna viingilio vikiwekwa, wewe mshabiki unapata picha kwamba hela inaenda kulipwa bouncer hii, kulinda tu mlango. Sio kwamba hela Safari Lager wanataka faida, ni hela kidogo ambayo isaidie zile operation za pale. Ni viingilio rafiki kabisa.